Sherehe za Eid al-Fitri kote nchini zimepambwa na ibada, shamra shamra na karamu tele ili kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini waumini wa Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali vilevile walijitokeza mapema alfajiri kwa swala ya pamoja, wakisisitiza umuhimu wa upendo, umoja na vilevile kuwajali wasiojiweza. Hata hivyo, licha ya furaha hiyo kushamiri katika kaunti nyingi, kuna baadhi ya waumini ambao wamekabiliwa na changamoto nyingi ambazo zimezima nuru ya shamra shamra za sikukuu ya Eid. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya amekuwa akitembea msikiti hadi msikiti kuiandaa taarifa ifuatayo.
Waumini wa Kiislamu kutoka kaunti na maeneo tofauti nchini walijitokeza alfajiri ili kushiriki katika swala na kuadhimisha siku ya Eid al-Fitr, siku adhimu katika kalenda ya Kiislamu inayoashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi cha kufunga, kusali na kujitathmini kiimani. Mjini Nairobi, katika uwanja wa Sir Ali Muslim Club, mamia ya waumini walikusanyika kwa furaha kuadhimisha siku hii.
Sherehe imekuwa ya furaha, sikukuu leo tumeshukuru Mungu ametupa na Ramadhani imeisha na salama, alhamdulillah.
Waziri wa Afya Aden Duale alijiunga na waumini hawa katika uwanja huu ambapo alisisitiza umuhimu wa siku hii.
We are supposed to make sure that we visit each other and see those who are not feeling well, look at your neighbors and your family members and the elderly.
Na katika kaunti ya Mombasa, waumini wa Kiislamu pamoja na baadhi ya viongozi nchini walikusanyika kwa ibada za pamoja. Waziri wa Madini, Uchumi wa Baharini na Masuala ya Bahari Hassan Ali Joho aliwahimiza Wakenya kudumisha umoja.
Ni siku ya kujikumbusha dharura ya umoja wetu, udugu wetu, dharura ya kusameheana, ya kubebana.
Hata hivyo, simulizi kuhusu maadhimisho ya Eid ni yenye huzuni katika eneo la Matisi, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo familia moja haikuweza kusherehekea baada ya kushindwa kulipa deni la hospitali ili kupata mwili wa jamaa wao aliyefariki.
Wenzetu wanasherekea, lakini sisi huku ni majonzi tu, kwa sababu tujamstiri mzee wetu.
Kaunti za Eldoret, Embu na Nyeri, viongozi wa Kiislamu walitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuepuka siasa zisizostahiki, hususan za matusi. Na huko Taita Taveta, mamia ya waumini walijitokeza kuadhimisha siku hii ya Eid, wakisisitiza kuwa ingawa ni siku ya furaha, sio siku ya kumuasi Mungu. Hatimaye huko kaunti ya Garissa, viongozi wa kidini walichukua fursa hiyo kukosoa hali duni ya miundombinu katika baadhi ya maeneo.
The issue of Kismayo Road within Garissa town, which is the face of this town. A lot of money has been pumped to that road, and unfortunately, the road is becoming like a dump site.
Victor Ngaruiya, NTV.